Jiji la Mwanza maeneo ya mjini kati limekumbwa na taharuki baada ya kundi kubwa linalosadikika ni machinga wakiwa na silaha za jadi wakivamia wafanyabiashara na kufanya fujo kwa kurusha mawe ovyo na kusababisha uharibifu wa mali pamoja na kujeruhi raia. Global TV ilifika eneo la tukio na kushuhudia hali hiyo na kufanya mahojiano na mashuhuda wa tukio hilo. Mimi ni Oscar Mihayo.
Tuliambiwa tuandike barua kupeleka kule kwa mkuu wa mkoa, baadaye watatuletea majibu. Kilichofanyika ni kwamba imepita siku 3 bado majibu hayajafanyaje? Hayajaja. Baada ya hapo sasa machinga wakataka kujua hatima kwamba barua tulizoambiwa tunaandika majibu yake ni yapi. Baada ya hapo hakuna majibu yaliyotoka hapo. Sasa kilichotokea pale baada ya hapo sasa ndo machinga wakaanza kutaharuki, kwa nini tunaandika barua zetu na majibu hayaji? Baada ya hapo sasa ndo vurugu ikaanza. Wakaanza mgambo sasa kuwarushia mawe machinga, na machinga wakaanza kurushiana mawe. Ndo hiyo iliyo taharuki iliyokuwepo ambayo imeendelea mpaka sasa hivi. Baada mpaka sasa hivi tulipokuja kupata tamko kutoka kwa RPC kwamba tufungue maduka na machinga tufanye biashara kwenye maeneo yetu. Maeneo haya ya machinga ya Makoroboi ni ya wamachinga miaka yote tangu enzi za Abbas Kandoro akiwepo, akiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alitutengea maeneo ya wafanyabiashara ya kufanyia biashara. Moja alitenga eneo la Sahara, pili akatenga eneo la Darajani, tatu akatenga eneo la Dampo. Kwa hiyo yale maeneo yote tulikuwa tunafanyia biashara siku zote. Na maeneo hayo tunayosema kwamba turudi hapa tukafanye biashara ni maeneo halali ambayo sisi tuliambiwa tukae tufanyie biashara. Hiyo njia sahihi. Ila ni njia ambayo tumeona kwamba tufanye hivyo angalau tuone kama tunaweza tukanusuru hali ya maisha yetu jinsi yalivyo, ili kilio chetu, maana tumeshatoa kilio sehemu nyingi. Tumeshatoa kilio kwa Mama Samia, tumeshazungumza kwa mkuu wa mkoa, kwa RPC, kwa mnani, kwa yale manyanyaso yanayofanyika baina ya kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Hatuoni kwamba kuna mtu yoyote angalau kile tunachokiomba kwamba kuna mtu ambaye anaweza akatusikiliza. Zaidi yao hawatusikilizi, hawatufanyii chochote, zaidi yao ni kuja kutupiga na kutuondoa sehemu tunayofanyia biashara.
Biashara tulikuwa marais wengine walikuwa wanakuja wanafukuza hivyo hivyo miezi miwili, watu wanarudi barabarani. Riziki tunaendelea kupata. Lakini sasa hivi watu hawafanyi biashara Makoroboi, maeneo yaliyopelekwa sio rafiki na biashara, watu hawauzi, watu wamefilisika, waume zetu wametukimbia. Ha? Yaani hapa kinachotakiwa mkuu wa wilaya wakae mezani na mkurugenzi wapange maeneo ya wafanyabiashara rasmi. Sasa mtu akija anawaambia pangeni, akija Gwajima pangeni, mkuu wa wilaya anakataa, mgambo anawakimbiza. Sasa tunaenda wapi na tunatoka wapi?
Naitwa Alfa Shomi. Napatikana hapo Makoroboi hapo. Tulishangaa tu imeanza vita tu ya mawe huko ndani huko. Tushangaa wanapiga mawe tukafunga maduka. Wanakuwa wanatutia hasara sisi wafanyabiashara, hawa machinga wanaorusha mawe, tukawa tunashindwa kuelewa.
Changamoto wao wanasema ni nini?
Changamoto wao wanasema kwamba eti si waliruhusiwa waje waingie. Kia kwanza sio Gwajima, si ndio wamewaruhusu, wanasema warudi mjini machinga.
Kwa jina naitwa Alex Moshi, ni mfanyakazi wa Makoroboi. Hii issue ya machinga imeathiri watu wengi, hasa hasa wenye maduka sisi. Maana wakija huku wanawapiga migambo mawe, huku, wakikimbia migambo wakuja watupiga sisi wenye maduka huku. Kwa hiyo sisi ndo tunaoathirika hapa mara nyingi. Kwa hiyo nashauri serikali watengenezee mazingira mazuri wa wafanyabiashara, maana wanateseka. Huko walipopelekwa wanadai kwamba wafanye biashara. Wafanye biashara, ndio maana narudi mjini hapa ili wapate na nini kipato. Alafu isitoshe ukiangalia wana familia, wanalisha familia, wana michezo, wanacheza vikoba wengine. Kwa hiyo hawana sehemu ya kujikimu tofauti na hapa mjini, maana hapa ndo biashara ipo.
Katika maisha yetu hii unayoiona tunadunduliza, ndio inayosababisha yote hayo unayoyaona yanatokea, kwa sababu tuna shida. Njaa imehama kutoka tumboni imeingia kichwani, ndio kilicholeta yote hayo. Maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akavumilia njaa, na njaa ndio inayoleta ugomvi. Kwa hiyo naombeni hivi, awe mkuu wa wilaya, kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, yeye anayekataa watu wasifanye kazi, kwa kweli tunaumia. Mwambieni huyu mama naye angalau hii habari imfikie, tupate dira na sisi ni wanadamu.
Alikuwepo yule baba kipindi kile, hakuna aliyekuwa anasumbuliwa, kila mmoja hakulalamika wala hakukuwa na ugomvi miaka yote mitano. Leo hii wameanza tu miaka miwili tu kelele Tanzania nzima. Sasa tufanye nini sisi wengine?
Wewe kwa ushauri wako, pengine serikali wafanyie kitu gani?
Serikali tusidanganyane kana kwamba waje wakae na wamachinga. Wamekaa mara ngapi na wamegoma wao? Tusidanganyane, serikali wao waache wamachinga wafanye shughuli zao. Hakuna kelele aina yoyote itakayotokea baina yetu sisi na wao.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals kutoka TSL Technologies.